Nipende kuchangia, nipongeze kamati ya nishati na madini inaongozwa na mwenyekiti kwa taarifa yao na naiunga mkono hoja. Katika kuongezea tu Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya kamati imejitosheleza. Nilikuwa nataka kuzungumzia juu ya usambazaji wa umeme vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, REA imetoa kwa wakandarasi miezi 18 wakamilishe kazi ya kusambaza umeme vijiji vyote Tanzania, na wakandarasi wamepewa kusambaza ndani ya vijiji vyetu kilomita 1. Sasa wakati mwingine zile kilomita 1 kutokana na umbali wa wananchi wetu imepelekea kukuta wananchi wanaweza kuunganishiwa watu watano mpaka 10 na inakosa tija kwa ukubwa wake. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tunaye waziri Mheshimiwa Januari Makamba na tunampongeza kwa kazi nzuri na amekuwa mtu wa kufunguka kutoka nje, nimuombe aangalie uwezekano kwenye bajeti inayokuja tuongeze fedha kwa hawa wakandarasi ambao tunao site, waongezewe kilomita zingine 1 ili kuhakikisha kwamba wanasogeza umeme unakuwa eneo kubwa la wananchi kwenye kijiji waweze kupata, kuliko na sasa hivi tunafikisha miundombinu lakini wananchi wengi bado hawapati umeme ambao wanautarajia, na tunatumia gharama kubwa sana kutengeneza transmission line kupeleka kwenye vijiji. Tunataka tuone impact wananchi wengi wakipata umeme. Kwa hiyo niwaombe sana TANESCO, REA na wadau wote wajipange kuhakikisha kwamba ujazilizi kwenye vile vijiji vyetu unakuwa mkubwa. Hatutarajii kuona wakandarasi wakifanya kazi chini ya kilomita 1 walizokuwa nazo, waende zaidi ya kilomita 1. Kwa hiyo niwaombe sana wizara walisimamia hilo. Lakini lingine ambalo nilipenda kuchangia ni bei. Bei ambazo zimetangazwa na TANESCO ni bei ambazo kwa kweli si zile ambazo zilikuwa hapo awali. Kwa mfano tunaweza kuzungumza bei ilikuwa kuvuta umeme kwa mjini inawezekana ikawa 170,000 kama umbali wa kilomita labda mita 30. Lakini sasa hivi imeenda mpaka 300,000 na ushe. Tuombe waliangalie hili. Kwa bei za mijini ibaki ile 170,000, kwa bei za vijiji vyote irudi 27,000, vijiji vyote. Labda kwenye ile wanaita halmashauri za miji midogo ndio unaweza kuongeza bei, lakini kwa vijiji kama vijiji na kata turudishe bei ya shilingi 27,000 kama ambavyo ilivyokuwa, na hii itaongeza na itasababisha wananchi wengi waweze kupata umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ni hizi uchakavu wa miundombinu yetu. Tumeona umeme unakuwa ukikatwa kwa sababu ya kufanya maboresho kwenye miundombinu yetu. Niombe wizara na TANESCO waangalie, kwa sababu ziko transmission ambazo zingine ni ndefu sana, zinatembea zaidi ya kilomita 200 mpaka 300 pasipokuwa na substation, na hii imekuwa ni sehemu mojawapo ya kusababisha umeme kukatika maeneo mbalimbali ya nchi, achilia mbali hii umeme unaokatwa kwa nchi kwa ujumla wake. Mfano mdogo naweza nikatoa wilaya ya Igunga, umeme unachukulia Nzega. Kutoka Igunga, kutoka Nzega mpaka ije Igunga ni zaidi ya kilomita 100, 150 inatembea ndani ya wilaya. Halafu inatoka Igunga inakwenda wilaya nyingine ya Uyui, pasi na kuwepo na substation ndani ya wilaya ya Igunga, ndani ya wilaya ya Uyui. Kwa hiyo niombe wizara waangalie ujenzi wa substation ndani ya wilaya ya Igunga kupunguza umbali ambao umbali huu ukikatika sehemu yoyote miongoni mwa eneo hilo, wilaya zote mbili umeme unaingia gizani. Wilaya zote mbili zinaingia gizani na wanaweza kukaa zaidi ya wiki moja au siku 5, wakati wataalamu wa TANESCO wakitafuta wapi kumetokea tatizo la kukatika kwa umeme. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Hiyo ni mfano tu kwa wilaya yetu ya Igunga, lakini naamini iko maeneo mengi katika nchi yetu na wilaya mbalimbali. Niombe wizara waliangalie hilo. Lakini lingine nipende kuomba wizara yetu ya uendelee kusimamia kwa karibu ujenzi wa bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia kule ujenzi wa Rusumo Hydropower kule Ngara. Mheshimiwa Waziri, simamia kwa karibu, tunahitaji kupata umeme kutoka Ngara, usaidie mkoa wa Kagera, Rukwa na Kigoma.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.